Tuko na mbunge kutoka huko Western anaitwa Majimbo Kalasinga. Tumpigie makofi, ametoka mbali na atatuambia jambo moja mbili la spika ule huko kule bungeni.
Asante sana mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Na familia ya rafiki yangu Kanini, watu wote ambao tuko hapa kanisa, Your Excellency and my good former speaker, na wasalimu hamjambo. Majina naitwa Majimbo Kalasinga, mimi ndio mbunge wa Kabuchai huko Bungoma. Mimi ndio mbunge wa Spika Wetangula, na yenye alifanya mnajua, si mnajua? Na hata mimi nilifanya mambo juzi, huyu Riggy G anajua. Na hiyo mambo Riggy G nilifanya, nilikuwa tu quarter final, mambo yenyewe inakuja. Pole sana familia for losing mom. Mom is love and mom is everything. Umesikia vile you have gone through, and the church has lost a serious contributor in the bill of church. Tunawaambia pole. Jambo moja peke yake, huko mahali natoka Western mzima, nataka niwaeleze hapa tuko one term. It's one term because the entire system ya government, 3 months, I mean 2 months ago tulikuwa na by election. Kwangu kwa constituency yangu, my MCA died. When I stood strong with one term, I beat all of them hands down with their money. So money does not matter. What matter is your conviction and the people. And the people said one term, and they have remained one term in Western. Tukiwa huko Western, sisi ndio Sifuna. Na leo sisi ndio Sifuna, Sifuna mwenyewe yuko hapa. Na Your Excellency Riggy G, sisi kama huko chini, nyinyi kama huko juu, tunataka tufike mahali tuchukue wewe, huyu speaker Kalonzo Musyoka, huyu Sifuna na wengine, tumfungie kwa nyumba na mpaka mkubaliane, mtoke nje na kiongozi, tung'oe hii serikali na tuumiza hii. That one hatuwezi vumilia na tukapoteza chance ambaye we are supposed to do. Secondly and finally, katika kimila ya Waluhya, Kimila ya Waluhya haiko tofauti sana na kimila yenu. Huwa tunawinda swara kwa msitu. Najua Riggy G, nyama ya swara ya msitu ni tamu sana. Tukipika hiyo swara tuwinde, kama tuko vijana wawili, tuue hiyo swara, tuende tutoe ngozi, tuende tuchome, alafu mtu mmoja afukuze mwingine kwa hiyo swara yenye imechomwa, na waliwinda wote. Hiyo nyama huwa inakaa kwa koo na unakufa. Wewe uliunda swara bwana na mwenzako, baada ya kuchoma kuweka kwa meza, amekuweka wewe nje. That's why Riggy G, I was the only member of parliament from Bungoma na kutoka Kenya Kwanza nilikataa impeachment yako, because I believe in loyalism. Waluhya na nyinyi, we have worked well before. Mheshimiwa Mwai Kibaki, a moment my brother, najua mimi peke yangu tusiongee Kikuyu. Mheshimiwa Mwai Kibaki amefanya kazi na Wamalwa na walimaliza vizuri, hakuna yule alifukuza mwingine. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata kama alisumbuliwa, alijikasa kakaa na yeye mpaka miaka ikaisha yote. Mimi tukiangalia Mheshimiwa Kenyatta alifanya na Martin Shikuku, they worked well. Nataka kutoa same formula 2027. Hii mlima Na hiyo chini tufunge. Na tukue na leadership, hawa watu waishi vizuri. It pains me to see Honorable Uhuru Kenyatta atupatie Linda Mama, atupatie Linda Mama, atupatie Edu Afya, watoto wakiwa shule. Somebody comes here and rapes all of them and wants to see maintains himself in power. We want the Auditor General to give the audit of the trip of Macron in Kenya. How much money was spent on him and how many patients are dying because of lack of drugs in the hospitals. That is what we want. Nimeona wabunge wenzangu wenye walikuwa before. Hata mimi nakaa kwa kiti ya Jude Jomo. Mimi ndio mbunge wa Pan African Parliament huko South Africa. Alikuwa anakaa huko. Kiti yako ni tamu bwana. Nataka ujipange. Lakini vile unajipanga, wale walipoteza. This is your message. Kama unasema hapo nje, mwanaume huwa anaenda kwa kichaka kidogo kutaka kujisaidia short call. Ndio utoe ujisaidie kwa short call. Angalia upepo inatoka wapi, inaenda wapi. Unaweza jiosha na yako mwenyewe. Sasa anajua sasa hivi mmesoma map, mmeona where to go. Na vile tumekuja, the only person Riggy G ambaye Waluhya watakuachilia uongee na yeye ni Edwin Sifuna. Hakuna mlango ingine huko. Wengine tumeweka chini. Na Sifuna tukiweka wewe hapo, ukuwe na Riggy G hapa, jaribu kuharakisha miguu ushinde Riggy G kidogo. Lakini anajua kutembea. Na huyu Mungu wa amani si awabariki. Mimi nirudi Kabuchai, ninawapenda, tutarudi kuongea, tutakuja kama Linda Mwananchi, tuombe kura pole pole, lakini mwishowe tutakuja pamoja tuone who becomes the leader of this country.
Asante.
Na huyu Mungu wa amani akawabariki. Asanteni sana.
Asante sana, tumpigie makofi.
Huyu mwanaume pia ni ndume. Huyu mwanaume ni ndume. Hawa ndio wanaume walisimama tukakataa finance bill ya mwisho. Asante sana mheshimiwa. Na ground yenu shika Riggy G. Na hii meja. Hii ni ndume. Ana Riggy G huko na jeshi. Haki ya Mungu, hii jeshi iko strong. Mbele ni kuzuri. Asante, Mungu wa amani akawabariki.